Moja, kijana mmoja alikuwa anaumwa maradhi ambayo madaktari wamemtibu, ikafika mahala wakashindwa, lakini akhirul mataf, mwisho wa siku kijana akagundulika ana kansa. Kijana yule ikamchukua huznun shadid, huzni kubwa, wabaka bukaan shadida, akawa analia kilio kikubwa ambacho kilio hicho hakibembelezeki wala kunyamazika. Kijana akajikatia tamaa, anajua tena maradhi ya kansa yeye ndiyo bye bye, hana tena lake kwake yeye, dunia tayari imeshampa mgongo na akhera imemwelekea. Madaktari wakamwambia baada ya kumpima, bwana kijana, una kansa na kansa uliokuwa nayo kutibika haiwezekani, isipokuwa tu tunakutaka kijana, mwelekee Mola wako aliyokuumba. Kama Mola wako anaweza akakusaidia, kilichobakia hapa ni kudra za Mwenyezi Mungu tu.